Narejea tena mjini Busia, mtazamaji, wakati huu ambapo kunashuhudiwa janga la korona. Kaunti ya Busia ni mojawapo ya kaunti ambazo zimeathirika pakubwa sana kutokana na msambao wa korona. Ndiposa shirika moja lisilo la kiserikali la Living Goods limejitokeza na kutoa shehena ya vifaa vitakavyosaidia serikali ya Gavana Sospeter Odeke Ojaamong kutekeleza majukumu yake ya kuhamasisha na kuwasaidia wakazi wa Busia kusitisha msambao huo. Shehena hiyo ilipokelewa na naibu gavana kaunti ya Busia Moses Mlomi.
Hii ni baada ya shirika hilo kukabidhi serikali ya kaunti hiyo baadhi ya vifaa hivyo vikiwemo barakoa na sabuni ambavyo vimenuia kusaidia zaidi ya maafisa 900 wa afya wa kujitolea. Kulingana na mshirikishi wa shirika hilo katika kaunti ya Busia Patrick Adero, lengo kuu la msaada huo ni kuhakikisha kuwa licha kuwekwa na hofu ya janga la COVID-19 kote ulimwenguni, huduma za kiafya ni sharti ziendelee mashinani kama kawaida.
Na nia yetu ni kwamba ni kuwasaidia CHVs waendelee kufanya hii kazi, kuhakikisha kwamba wamama wetu wanazalia mahospitali, watoto wanaenda wanapata chanjo, magonjwa yote yanashughulikiwa vyema, hata wakati wa hii COVID. Na ndio sababu tunasema waacha CHVs wapate jacket, wapate goggles, wapate gloves, wapate masks ili waendelee na kutembelea maboma. Na tunataka kuwa encourage kuwa pia hygiene. So we don't encourage them to reuse. Hizi ni ile unatumia, ikifika jioni unaitupa vyema, kesho unatumia ingine. So langu ni kwamba tu kuhakikishia kaunti kwamba tutaendelea kufanya kazi pamoja kuhakikisha kwamba watu wetu wako na afya njema. Katika kaunti ya Busia tuna cover sub county 6. Tuko Teso North, tuko Butula, tuko Matayos, tuko Samia na tuko Port Victoria. Teso South peke yake ndio sub county ambayo
Hatua hiyo imepongezwa na serikali ya kaunti ya Busia kupitia kwa naibu gavana Moses Mlomi, huku akitaja shirika hilo kuchangia pakubwa kwa kuboresha sekta ya afya na kwenye vita dhidi ya virusi vya korona.
Living Goods imetusaidia na vifaa nyingi tangu mwezi wa tatu, matents na vifaa vingine vya kusafisha mikono, masabuni, sanitizers na usaidizi kwa wafanyikazi wale ambao ni wanahusika na community health management, CHVs. Kwa wakati huu Living Goods inasaidia katika kaunti ya Busia, inashughulikia CHVs 900 kati ya wale 2,000 na karibu 200 ambao tuko nao. Siku ya leo wametupatia mask vile mmeona, wamepatia sabuni na pia wametoa pesa kiwango cha shilingi 2,000 kwa kila mfanyikazi wa CHV. Kwa hivyo tunashukuru Living Goods kwa huo usaidizi.
Akiongea na waandishi wa habari wakati wa kupokea msaada huo, Mlomi amesisitiza kuwa juhudi za kupambana na janga la korona ni ghali mno, hivyo basi serikali inaweza tu kufaulu iwapo mashirika mengine yataiga mfano huo.
Living Goods imekuwa na sisi hapa Busia kabla ya COVID. Mpango ambayo ninazungumzia wa CHVs 900 ni mpango ambao umeendelea kwa miaka, na ile kitu umefanya tangu COVID ije ni kuongeza udhibiti wao na usaidizi. Wameweza kufanya kazi viwanjani kule mashinani, wameweza kuja hapa ofisi kutupatia msaada. Hii nafikiri mkutano wa tatu wa kufika kwa ofisi hapa kutupatia vifaa. Ni shirika ambalo linahusika na sisi kila siku. Unajua, most of the items tunazungumzia kama masks, they are disposable. Saa hii tumepata masks zaidi ya box moja kwa kila CHV. Lakini hiyo ni kusema kwamba kuna masks 50 kwa hiyo box. Hizo ni siku 50. Utapata ya kwamba hao wasaidizi watahitaji tena mask. So it's a continuous requirement. Ukiangalia vitu kama hizi PPEs, gloves, ni kitu inatumika safari moja kwa mgonjwa mmoja.
Aidha, naibu huyo wa gavana ameweka wazi kuwa kaunti hiyo ina hitaji kubwa la vifaa vya kusaidia kwenye vita hivyo.
So consumption ya kitu kama masks hapa Busia peke yake kwa mahospitali na wale wanaohusika tunatumia zaidi ya karibu 40,000 masks, surgical masks per month minimum. So vifaa vinavyohitajika Bwana Adera na UNICEF ni nyingi.
Busia bado tunahitaji vifaa nyingi sana kwa sababu ya chances ya kupata ugonjwa.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Kuntu Malala kwa taarifa nyingine tena kutoka kaunti ya Busia. Mtazamaji, ni Nuru ya Nyota awamu ya saa 3 kwenye taarifa.